Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Hatimaye Simba Sports Club kwa mara nyingine tena wanapoteza matumaini ya kwenda kuchukua kikombe cha CRDB Bank baada ya kutupwa nje ya michuano ya Ligi Mabingwa Barani Afrika hatua robo fainali. Wametupwa nje tena kwenye CRDB Bank Federation Cup, mashindano ambayo zamani yalikuwa yanajulikana kama kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Sasa Simba baada ya kufungwa na Mashujaa Football Club kupitia changamoto ya mikwaju ya penati baada ya dakika 90 kutamatika kwa bao 1-1, Simba akapoteza mikwaju miwili ya penati, huku Mashujaa wakipoteza mkwaju mmoja wakishinda kwa mikwaju 6-5 Simba Sports Club waliopata. Mchambuzi wa soka Tanzania Hans Rafael amewakatia tamaa Simba Sports Club, anasema zamani timu nyingi zilihofia kukutana na Simba, badala yake zilitengeneza approach ya kuzuia goli nyingi, but kwa sasa Simba imepoteza fear factor, timu haziogopi tena kucheza nao, badala yake zinaitamani ili kujizolea umaarufu. Imagine Mashujaa yenye wachezaji 10 imecheza kama ina wachezaji zaidi ya 11 uwanjani mbele ya Simba iliyotimia wachezaji wote 11 huku hakuna mchezaji ambaye walimkosa. Tumeshuhudia Simba Sports Club ambayo inaruhusu magoli kila mchezo, na leo hii pia wameruhusu mchezo ambao umewafanya waweze kupoteza kwenye changamoto ya mikwaju ya penati. Huwezi ukauliza kwa nini Mashujaa walistahili kwenda kucheza mashindano haya kwa hatua inayofuata, kwa maana Simba walikuwa hawana wanachokifanya uwanjani kwa dakika zote 90, wanapoteza mipira hovyo. Ukimwangalia hapa Omar Jobe, Saido Ntibazonkiza, poor performance, poor aina, poor style ya uchezaji wa Simba Sports Club kwa hivi sasa. Namna gani Simba inakwenda kutafuta matokeo kwa ajili ya maandalizi ya mechi zinazofuata za ligi kuu? Hata Hans Rafael anasema haoni Simba ikienda kushinda ubingwa wa ligi kuu na msimu wake utakuwa umeishia hapa, kwa maana hakuna ambacho Simba imebakiza. Hapo ndipo Simba walipokuwa hawana tena uwezo wa kushinda vikombe ndani ya wiki moja. Wametolewa kwenye mashindano mawili tofauti. Tukumbuke walipoteza fainali ya Mapinduzi Cup. Binafsi nadhani msimu wa Simba umemalizika leo, kwani mwenendo huu sioni Simba wakishinda ubingwa wa ligi kuu. Msimu wao umeisha, wajipange na msimu ujao. Mpira ni mchezo wa wazi. Simba wakubali kutengeneza timu upya. Imagine leo wametolewa na Mashujaa yenye wachezaji 10 uwanjani. Simba, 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 hakuna ambacho wanaweza wakapata msimu huu zaidi ya kuambulia ngao ya jamii pekee ambayo waliipata kwa kuwafunga watani wao Young Africans kwa mikwaju ya penati, kisha baadaye wakaja wakawa mabingwa. Leo tena mikwaju imewakataa Simba Sports Club. Kila siku tunasema safu yao ya ulinzi bado ni changamoto, lakini pia kuna tatizo kubwa kwenye eneo la ushambuliaji la Simba Sports Club. Wachezaji ambao wapo Simba leo, at least Fred Michel ameingia akasawazisha, lakini akaonyesha uhai pale mbele, lakini dakika 45 za kwanza ulikuwa unajiuliza Simba nani atafunga bao? Pa Omar Jobe anajigonga gonga, Saido Ntibazonkiza anajigonga gonga, Kibu Denis anajigonga gonga, anakimbia tu akifika sehemu, japo kuwa amekuwa mchezaji mzuri kwenye akiwa anamiliki mpira, lakini hana madhara, hana ile impact ya kufanya timu pinzani iwe na hofu na Kibu Denis, kwa maana ana nguvu sawa na energy ya kutosha, bado hana mchango mkubwa kwenye kupata Simba matokeo, kitu ambacho kiliwafanya Mashujaa waweze kurelax kwenye dakika 45 za kwanza baada ya kupata bao, wakaenda half time. Kipindi cha pili wakarudi kuja kucheza na Simba kama wako fulu, Simba wakiwa wako fulu kikosi wachezaji 11, wao wako 10 uwanjani na bado wamepata matokeo ya sare. Mwisho wa siku, isivyo bahati, Simba wameondolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penati. Mashujaa wanasonga mbele zaidi. Wewe kama shabiki kindakindaki, una nini la kuambia viongozi wa Simba? Una nini la kuambia wachezaji wa Simba kwa mwendelezo wa matokeo mabovu ambayo wanazidi kuyapata? Si mechi za ligi kuu, si mechi za kimataifa, lakini pia si mechi kwenye Mapinduzi Cup. Walipoteza fainali na kwa mara hii wamewakisha kombe la ligi kuu. Je, wataweza kulichukua kombe hilo ikiwa tayari wako nyuma zaidi ya pointi 4 dhidi ya wapinzani wao?